Haya, waman yutii llaha warrasul faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin washuhadai was-salihina wa hasuna ulaika rafika. Yoyote atakayekuwa tayari kumtii Mwenyezi Mungu na mtume atakuwa na mitume na mashahidi na waja wema na auliyaullah. Kwa hiyo moyo kazi yake ya kwanza ni kupenda, na anayetafsiri kwamba moyo unapenda ni ulimi, lakini pia ulimi wenyewe hauna ubainifu mkubwa. Mtu akikwambia nakupenda, mara nyingine anashindwa kusema, sijui niseme nini. Na kazi ya pili ya moyo ni kuchukia. Mtu akikwambia I hate you, yahe nakuchukia, huyo amemaanisha. Moyo umesema kidogo. Sasa moyo ukipenda, alama kwamba moyo umependa ni mutabaa, ni kufuata, ni kufuata. Mtu ukimpenda unamfuata. Msanii fulani umempenda, usiku unalala na nyimbo zake, unataka kuvaa kama yeye. Huu ni upenzi tu. Na sisi ushaqu nabii, vipenzi vyake Bwana Mtume, alama ya kumpenda tumfuate Mtume fi suratihi, cha mwanzo katika muonekano wake wa nje, tupupie zile suna zake, kwa sababu ukihuisha zile suna, sio kumpenda kwa maneno. Anayehuisha suna zangu fakada habani, tena atakayenipenda mimi hana hasara. Unapenda msanii afu hakuna faida yoyote, hakupi hata 2000. Mtume sema man habani kana ma'i fil janna, kama mnataka pepo basi anayenipenda mimi nitakuwa naye peponi. Allahumma amin. Na ndani ya hizi sunna za Mtume, sunna moja ni ghali kuliko mbingu na ardhi. Na ndani ya sunna Mtume kuna nusra na msaada wake Allah. Shakli yake ya nje, alikuwa akivaaje Mtume, alikuwa akitembeaje Mtume. Lakini pia tumfuate fi siratihi, mwendo wake, fi siratihi, mwendo wake. Fahariyu fi Muslim fi kitabihi kul kitabu wa sunna. Kila unalolifanya Mwenyezi Mungu kasema nini, Mtume kaelekeza vipi. Ndoa yako itawaliwe na sunna za Mtume. Kuacha kwako usiache kwa hasira, angalia Mtume kasema nini. Mtume atawale maisha yako, mazishi yako, furaha zako, huzuni zako na biashara zako. Na wallahi watu wengi tunaomba mikopo, watu wengi tunaomba tufanye kazi, hatupewi kwa sababu tunataka mtu anayefanya kazi, anayekopesheka kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad. Yani wewe ukijiweka sehemu ya Mtume katika biashara utatumwa mpaka utachoka, kila tajiri atakung'ang'ania wewe, kwa sababu faidha kunta qudwatun faidha kunta shabun faqudwatuka Muhammad. Ukitaka lolote lile, kila sekta Mtume kapita katika maisha hayo. Lakini la mwisho afuatwe fi sariratihi, ule ukereketwa wake. Tuna ukereketwa wa vyama, tuna ukereketwa wa mipira, ukereketwa wa Mtume. Mawasimul khairat, dini ikipata nafuu ndio utamuona Mtume meno ya magego yanaonekana. Pakiingia sehemu pana upungufu wa dini, unamwona sura yake inabadilika, hana raha, hana raha kabisa. Sasa basi, Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyoingia Ramadhani, kwa sababu alikuwa makini sana katika mambo ya dini, alikuwa akiwaambia kila saa masahaba, kad jaakum Ramadhan, Ramadhani hiyo ishakuingieni, hiyo Ramadhani hii. Na kila hutuba zake nyingi mkizitizama kwa umakini kuhusiana na Ramadhani zinahamasisha msamaha, msamaha, msamaha. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban, atakayesimama Ramadhani kwa kufunga saum, atakayesimama Ramadhani kwa qiyamu tarawih, atakayesimama Ramadhani kwa Lailatul Qadri, kutafuta usiku wa cheo, ghufira ma taqaddama min dhanbi, hufutiwa madhambi yake yaliyopita. Lakini ar-Ramadhan ila ar-Ramadhan kafaratun lima bainahuma idha jtunibatil kabair au inijtunibatil kabair. Ramadhani iliyopita na nyingi ni futio ya madhambi kama wewe unajiepusha na madhambi makubwa. Yani nikwambie, kila ukigusagusa mambo ya Ramadhani Imezungumza sana msamaha, msamaha, kufutiwa madhambi. Hiyo tu jamani, hakuna mengine. Kwa sababu sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu ni kutenda dhambi. Sehemu kubwa ni madhambi. Angalia aya hii ya Mwenyezi Mungu anasema, alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Ameumba uhai na umauti, akupeni kidogo majaribio. Nani atakuwa na vitendo vizuri? Sio vitendo vingi havina mpangilio, vitendo tena ahsan, vizuri zaidi ya kiwango, ahsanu amala. Alafu mwisho akamalizia na maneno mawili vibwagizo, wa huwa al-azizul ghafur. Ana nguvu nyingi, anasamehe. Utaona kama ni kibwagizo tu, lakini vibwagizo haviingii hivi hivi. Si ingeingia wa huwa samiul basiri ingetosha. Hii Qur'ani na kodi zake, na ukiwa maneno ya Qur'ani yameingia kwenye mtiririko, yani kama sio sehemu yake. Ulama utafsiri asema yani hapo ndo kwenyewe kabisa. Kwa nini imeingia Al-Aziz Al-Ghafur? Ni kutokamana na aya ilivyoanza. Kule nyuma imeanza Al-Maut wal-Haya, huku ikaja Al-Aziz Al-Ghafur. Ile Al-Aziz ya mbele unakuja kuivalisha kwenye Al-Maut, kwamba mtu hawezi kufa hivi hivi tu kirahisi rahisi. Wallahi yupo anayemzidi nguvu, na kama inawezekana kufanya correction watu wasife, Israeli anaonekana hivi, angefuatwa na mataifa mengi. Ndugu yangu, huu mwaka huu bado hajamaliza urais wake. Shika chochote kitu, nenda kamwambie Mungu alikimbia, nimemtafuta sijamuona. Lakini kwa sababu ya Al-Aziz hilo halipo. Mfalme anakufa, sultani anakufa, rais anakufa, waziri mkubwa anakufa, na washakufa. Marais wa Tanzania kibao wamekufa, bado tunawahitaji, na wengine watakufa, na huu msikiti mzima sote tutakufa, hatujui tu nani ataanza. Si ajabu, waliyadhu billah. Sijamaliza khutba nikafia hapa hapa. Hamwezi kunizuia nisife, kwa sababu yupo Al-Aziz mwenye nguvu kuliko nyinyi wote. Sasa huyo anasema faiyaya farhabun wa iyaya fattaqun, ninyenyekeeni, niogopeni. Ndiyo maana alivyotaja tu al-mauti kule mbele akasema usisahau kuna Al-Aziz. Sasa mbona msamehevu? Huku nyuma ametaja al-haya, uhai. Yoyote atakayedondokea katika uhai lazima atafanya makosa, na sote tuna makosa, yanazidiana tu. Khatibu anayo madhambi, na nyinyi mustamiina alkiram na yenu. Ni Mwenyezi Mungu katupa staha tu yasionekane. Pengine jana umetenda dhambi, pengine leo utatenda, na hii ni asili ya uhai. Kwa hiyo wote alodondokea katika alhaya atafanya makosa, na akifanya makosa atamuhitajia alladhi yaghfiru dhunuba jamia, yule anayesamehe madhambi yote. Inna Allaha yabsutu yadahu billayl liyatuba musii'un nahar, Mwenyezi Mungu amenyosha mikono yake usiku akisubiri kwa hamu toba ya yule ambaye alifanya balaa mchana apate kumsamehe. Wayabsutu yadahu bin nahar, kisha amenyosha mikono yake ile ile mchana liyatuba musii'ul layl, anamsubiri mtu alofanya balaa zake usiku apate kumsamehe. Hadith Qudusi yasema, ewe mwanadamu, kama utanijia mimi na madhambi yako, tena madhambi yenyewe anana samaa, yanajaza mbingu. Hebu tutie lita za maji hapa mpaka mbinguni, ufikiri maji kiasi gani? Msikatishane tamaa jamanini, msipende kusema yule wa motoni, yule laanatullah. Hakuna mwenye madhambi, hata huyo Firauni hajafikia ya kujaza mpaka mbingu. Sasa mwenye madhambi hayo kisha ukaniomba msamaha, Allah asema la ghafartu laka wala ubali. Maneno mawili mazuri, la mwanzo nitakusamehe, cha pili wala ubali. Hii wala ubali ushai kuifikiria, alafu sijali, napotezea fulani, namdai milioni 20, njoo Sheikh, pesa zangu vipi? Hunilipi? Sina. Aya basi nakusamehe, alafu hata sijali. We usijali, kila pahala nimemsamehe, ingefanyaje Sheikh? Bado umemsamehe, lakini unajali, inauma. Umemuudhi Mwenyezi Mungu wewe, amekupa riziki yake, alafu unaenda kumshirikisha.
Unamfanya Mwenyezi Mungu andadan, ana wasaidizi, lakini ukirudi kwake anakusamehe. Hakuna mkorofi mmoja kama Jazar Faraun. Firauni huyu huyu. Nabii Musa asema idhhaba ila Firaun, nendeni kwa huyu kaka yenu baba yenu Firauni, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, mumwambie kwa heshima, yule ni kiongozi. Angalia usulubi wa dawa. Kiumbe huyu anasema ana rabbukumul a'la, mimi ni Mungu wa juu. Mpaka Saida Asia binti Muzahim anaambia mume wangu, haya maneno yana mwisho wake, tangazia watu we si Mungu. Ambia hapana, siwezi kuwatangazia watu, washanikubali hivyo, we niache na mambo yangu bwana, kama umenishindwa basi. Katangaza na kutangaza mpaka Jibrail siku moja anamjia Jazal Firaun, ambia samani, kaja kama raia hivi unavyojiita Mungu, akitokea mwingine akiita Mungu utampa adhabu gani? Ambia la haula wala quwwata, si mnyonge atakufa haraka, nitampa kifo ambacho hafi haraka. Sasa wewe unavyojiita Mungu mbele ya Mungu itakuwaje? Sabani ibn Adam, shatamani ibn Adam. Mwenyezi Mungu anasema amenitukana sana mwanadamu. Wewe sema tu kwa mwenzio, ah, bwana fulani amenitukana. Yaani hilo neno inaonekana ukimtia mkononi utamvunja mvunja. Sasa watu wamekosa heshima, wanamtukana Mwenyezi Mungu. Sabani ibn Adam, mwanadamu kantukana. Wenye matusi ndo hao kina Firauni wote, lakini bado Mwenyezi Mungu anasema nenda kwake, faqula lahu qawlan layyinan, kampe maneno mazuri ya busara, la'allahu yatadhakkar, pengine akakumbuka, amesahau kama nimemuumba huyu, nenda na wewe kachangie. Au yakhsha, anaweza akaniogopa. Na mabwana, ukimuogopa Mwenyezi Mungu hili ni jambo kubwa. Angalia mtu mmoja Mhindi huyu, Muhindi kama huyu, siku hiyo anaumwa, yuko kitandani, yupo katika sakarati, akawaita watoto wake, ambia njoeni nikupeni wasia, mkiona nishakufa nichomeni moto, muhakikishe mpaka skeletoni zote zile ziishe, choma kabisa ule moto ule, alafu lile jivu katupeni baharini. Wakasema sawa baba yetu, lakini mbona wasia wako mzito sana? Ambia naam, huyo ilahi aloniumba huyo, kuna kazi amenituma, aliniambia nifunge Ramadhani siku 30 au 29, akaniambia nisali sala 5, akaniambia nitoe zaka, na amenipa uwezo wa kila kitu, sikufanya hata moja. Sasa nikikutana na yeye, habari zake kubwa, vita vyake ni vikubwa. Sasa mimi naogopa, siwezi, bora nimkimbie kwa njia hii. Watoto wakamchoma mzee moto, jivu lile likatawanywa baharini. Mwenyezi Mungu anasema hajui binadamu, allan najma idhama bala qadirina ala an nusawiya banana. Hajui binadamu kwamba sisi tutakusanya mifupa yake. Akakusanywa jivu lile, akahuishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, akakutana falaqiya bainahu wa baina Allah bighairi tarjuman, akakutana na Mwenyezi Mungu wajhan biwajhi, face to face, uso kwa uso, hakuna translator. Mwenyezi Mungu anambia, haya, niambie baba, tabu yote ya kujichoma moto unanikimbia, faina kimbilia wapi? Au kwa nakimbiliwa nani? Hebu kimbia nikuone. Ambia ya Rabbi, kuna mambo mawili, kuna shauqan min Allah na kuna khaufan ila Allah. Kuna kuogopa kukutana na Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna tamaa, kutamani kuonana na wewe. Mimi nimekuogopa kukutana na wewe kwa sababu nimekukorofisha, nimefanya makubwa, si kwa jeuri, na kuogopa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu anasema basi, kumbe yote umeyafanya kwa sababu unaniogopa mimi, basi ij'aluhu fi illiyin wama adraka ma illiyun kitabun marqum, mtafutieni place katika pepo muingizeni. Ya Rabbi, na pepo ilo ya kuniogopa ni kubwa. Amir al-Mu'minin Umar anasema hofu ya Allah ni mzizi mkubwa wa hekima. Asokuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu hana hekima wala busara. Tena nikupe faida, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anajalia viumbe wote wanamuogopa. Muogope Mungu sasa hivi uone vyote vinakuogopa. Na mwenye hofu ya makhluk atapewa hofu na kila kitu, hata mke wake atamuogopa. Kumwogopa Mwenyezi Mungu ni dili kubwa. La'allahu yatadhakkar, pengine akakumbuka, au yakhsha, au akaniogopa, au kaniogopa. Ramadhani. Sasa hii Ramadhani hii inatajwa sana kufutiwa madhambi, kwa sababu uhai wa kibinadamu ni kufanya makosa, na ukifanya makosa kuna janga kubwa, kuna moto, na moto huu ni mbaya sana. Azaatan lishawa, unatisha, hadith wala haraj. Mabwana, Mwenyezi Mungu ana huruma kuliko mamangu na mama yako mara 70. Kuna mtu mmoja akiitwa Hajjaj bin Yusufa ameua Waislamu wengi, hadith wala haraj, wengi wengi kawaua, kaua masahaba. Kuna sahaba kama Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, kauliwa na yeye. Mtume anasema Abdullahi ni'ma rajul fa in kana yusalli min al-layl. Huyu Abdullah huyu ni mtoto mzuri sana huyu, aongeze na kuswali usiku. Ubora wake hakuacha kuswali usiku hata faraka dunia. Kopi za Mtume, mtoto mdogo huyu. Kuna mtu kama Anas bin Malik, naye Anas kaletewa mashaka makubwa na Hajjaji bin Yusuf. Wanachuoni wengi kina Hasan al-Basri, ilikuwa mtu akiitwa na Hajjaj watu wanampigia inna lillahi wa inna ilaihi, nenda bwana, tunajua haurudi tena, kakuita huyo, umekwisha. Kaua watu wengi. Siku anakufa anakoroma, mama yake anambia innal mauta la sakaratin, umauti ni ulevi mwanangu. Na hii kukoroma kote, umeua masahaba, umeua tabiina wakubwa, mufassiruna alqurani, waliofasiri Qurani kina Sayyid bin Musayyab, Said bin Jubairi, wote umemaliza. Mawalii wa Mwenyezi Mungu hawa, utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Anwara wa Mungu hawa. Wakati anakoroma Hajjaj na madhambi yamemfunika, alinyanyua jicho moja tu akamtizama mama yake, akaambia hii hali niliyokuwa nayo, al-usur tatarakab, la mafishi suhul, nipo kwenye dhiki, hamna hata wepesi, napata tabu. Lakini mama nikuulize, hivi ninavyopata tabu unihurumii? Hivi wewe ungekuwa Mungu asa ungenisamehe usingenisamehe katika hali hii mwanao? Mama akaanza kutoa machozi, akamkumbatia na kumbusu, ambia mwanangu usiseme, wallahi ni mambo ya Mungu tu, ningekusamehe, lakad afautu anka. Akamwambia basi nisikilize, kama ungenisamehe Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi yako mara 70, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Aliposema hivyo tu akatamka shahada, asema shahadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasul, la ilaha illa Allah, dakhala aljanna. Anasema maneno haya mwishoni amekwenda peponi, mwishoni kabisa. Angalia rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, angalia ukarimu wake Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu hizi huruma alizokuwa nazo zaidi ya mzigo ndio inaitwa Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ar-Rahmani mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, wote anawapa. Lakini Ar-Rahim wema tu akhera. Hizi huruma za Mwenyezi Mungu zina mwisho. La ilaha illallah. Ukiakanyaga ukaingia katika shimo la moto wa Jahannam, Mwenyezi Mungu huruma zake zimekwisha kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu ameumba makemeo yake moto, hataki sisi twende. Mtume asema laqad jaakum Ramadhan, mapema mmeletewa mwezi wa Ramadhani. Anawaamsha masahaba ili mfutiwe madhambi kwa haraka sana, kwa sababu maisha ya binadamu ni kukosa na kukosa na kukosa na kukosa. Kwa hiyo itakiwa wasamehewe. Kwa hiyo Ramadhani hasa imekuja kuleta msamaha mkubwa kabisa. Ndio maana unajifanyia tu ibada rahisi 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 ili upate kusamehewa. Na ili upate kusamehewa lazima uwe mcha Mungu. Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattakun. Hakusema la'allakum, hakusema ili mpate labda kubakia na njaa Au mpate kuwa na kiu sana, mpate kuwa wacha Mungu. Na ina maana mambo ya saum yanahusiana na moyo, ili mpate kuwa wema. Mtume asema takwa hahuna, ucha Mungu uko hapa kwenye moyo. Ipo siku wala yauma la yanfa'u malun wala banun, iko siku haitofaa mali wala gari wala watoto. Itafaa nini? Illa man ata Allaha wa yahmilu baina jambaihi qalban saliman, illa man ata Allaha biqalbi salim, na makosa makubwa. Sasa huu moyo uwe naqi, kusafishika ni Ramadhani. Unwani yetu ya hutuba inasema jitahidi wewe na mimi na mwenzio, kamwambie nyumbani mke wako, watoto wako, hakikisha Ramadhani ya mwaka huu ikuachie athari. Hakikisha umepata athari gani katika Ramadhani. Ramadhani imekuja kutuonesha tu indana istidad, tuna uwezo wa kila kitu. Hivi sasa ndani ya Ramadhani, Sheikh, unasoma sana Qur'ani, hadith wala haraj. Hivi sasa ndani ya Ramadhani unasali sana, suna zimezidi. Ndani ya Ramadhani umekuwa ajwada nas, la taruddu yadi sa'i, kadha, umeachwa maasi. Ramadhani imekuambia hata miezi mingine ya kawaida wewe unaweza kulisha watu, hata miezi ya kawaida swala tano unaweza, hata miezi ya kawaida una uwezo wa kubalansi kazi zako, ukaingia msikitini ukasikiza darsa na wewe ukawa alim. Hata miezi ya kawaida unaweza kuacha maasi yote ukafunga ndoa. Hata miezi ya kawaida. Ramadhani imekuja kukuonesha tu kwamba uwe na tarqib, uwe na murakaba, athari gani utaondoka nayo ukaishi nayo katika miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani dili lake kubwa unakuta kudiliti madhambi. Ndiyo maana vitu viwili nakutajia. Mtume alionekana akipanda kwenye mimbari yake yenye ngazi tatu akisema amin, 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 kiasi ambacho hata masahaba hawamuoni nani anaomba dua kisha anaitikia. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hizi amina zote hizi ni za nini? Akasema, laqad atani Jibril, Jibril sasa hivi kanifuata, akawa ananiambia la raghima anfu mri'in, amepata hasara kubwa yule ambaye dhukirtu indahu, nitatajwa mimi alafu asinitakie rehma. Amepata hasara kubwa yule mtu ambaye adraka abawaihi, wazazi wake wawili kawapata wamekufa, kakosa radhi zao. Na hata ukioa, hata ukifanya biashara, usifanye na kila mtu kuwa partner naye, utafeli ndugu yangu. Mtafute mtu ana radhi za wazee wake wawili. Kama hana radhi njema, shoti tu. Gari mpya mkiendesha, mara mipira imekufa, mara mnakamatwa. Hata huyo mke uliokuwa naye utapata vipi raha? Kisirani hana heshima na wazazi wake, ana laana za wazazi wake. Sio kila mtu tu unokota okota. Anajipiga kifua kwamba mimi nimerithiwa na wazee wangu wawili. Na mtu ambaye ana madeni na maradhi mliokuwa nayo, hamcheki vizuri na wazazi wenu. Tena sasa kama wewe ni mjanja, iftar futurisha watu wote, lakini laqamun tadfa naqamatun, tonge lile ukalichukua ukamlisha mamako ndani ya Ramadhani, ukamlisha fadha wako ndani ya Ramadhani, linaondosha nakama, linaondosha matatizo makubwa. Ramadhani hii kama hii, Sheikh, unakula chipsi, unabadilisha iftari, mzazi wako kijijini mara nyingine anafuturi huyu mtupu, mara nyingine hata Ramadhani humkumbuki. Na ukifanya research, watu wengi hawaishi na wazazi wao, wametelekeza wazazi wao hivi hivi tu. Kwa nini usiishi na mzazi wako? Tafuta basi athari, anza kujaribu kwamba Ramadhani niachie, niwe na tabia ya kuwakumbuka wazee wangu. Athari yangu hata nje ya Ramadhani nitaanza kuishi nao kidogo kidogo mpaka nitazoea. Amina ya mwisho Mtume anasema, akasema raghima anfu mri'in man adraka ramadhana wa lam yughfar lah, amepata hasara kubwa atakayepata mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu mwezi ukaondoka hakusamehewa madhambi. Ibilisi mwenyewe anajua ikija Ramadhani watu wote washasamehewa. Ndio maana ile Idi Mosi akifunguliwa motoni hukimbia mpaka baharini na watoto wake ng'ambo ya pili, Akapiga yowe, hasara kubwa hii, analia Ibilisi. Unalia nini Ibilisi? Ambia haiwezekani, huu ni uonevu, nitakata rufaa, nimepata tabu kuwatafuta wateja kwenda nao motoni, miezi 11 nahangaika, natoa bajeti, nimepata tabu kweli kweli. Kilichowazuia kuingia motoni pumzi zao. Kamekuja kamwezi kamoja, siku 28, eti wote wapya wacha Mungu hawana dhambi tena. Analia Ibilisi. Basi na wewe jitahidi Ibilisi awe miongoni mwa watu wanaokulilia. Ndio maana ile siku ya Idi tukaonywa tusimuasi Mwenyezi Mungu. So atakayemwasi siku ile kama siku ya Kiyama, kwa sababu siku ile Ibilisi anakuja na hasira zote. Unaachiwa athari gani na Ramadhani? Unaachiwa athari ya kuacha maasi, unaachiwa athari ya kuomba dua kwa wingi. Ramadhani kurekebishe. Ndio maana kutiba alaikumus siyam, sio kutiba alaikumus saum. As-saumu lughatan ni kitu kinapita kirama tu, muda mchache kishaisha, lakini siyaman ni jambo endelevu. Ina maana bakia na saumu yako mpaka mwaka ujao. Sasa basi, hizi siku zilizobakia hizi tujitahidi sana kupambana. Na la mwisho nikukumbushe wewe na mimi mzungumzaji, wallahi inawezekana, wala usipinge, inawezekana kabisa. Hii ndo Ramadhani yako ya mwisho mzee wetu. Inawezekana kabisa baba mdogo we, hii ndo Ramadhani yako ya mwisho, hutopata tena katika life yako Ramadhani. Hii ndo ya mwisho, iweke kama gifti, zawadi ya pekee. Usiwe na mwanya hata sehemu, usibanie shilingi, usiseme uongo, usiharibu. Maana Mtume sema man lam yada qawlu zur, yule mtu ambaye hajaacha kusema uongo, vituko vituko, Mungu hana haja na saumu hii. Hii saumu lazima ilindwe, na siku za mwisho tunaitolea zakatul fitr. Masala ya saumu ni mengi sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu saumu yetu hii tufunge kama saumu ya kuaga. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie riziki. Tunamwomba Mungu atulize ndoa zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-masabihil ghurar. Ibadallahi ittaqullaha min sama'il lagwi wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمن محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، Wa ala asadillahi ghalibi imami almashariki walmagharibi amiri almu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala waladayhi sayyidaini Abi Muhammadin alhasan wa Abi Abdullah alhusayn wa ala ummihima az-Zahra'i albatul wa ala ammaihi almu'azzimaini 'inda Allahi wan nasi almutahharaini min ad-danasi wal arjas Abi Ammarata al-Hamzata wa bil Fadl al-Abbas wa ala baqiyati al-asharati al-mubashsharati alladhina bay'uhu tahta ash-shajara Talhat al-Fayyaz wal Hawari az-Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abd ar-Rahman az-Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ila yawmiddin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'daaka a'daa ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.